Mwaka 2021, nazungumzia mwaka huu 2021, umekuwa ni mwaka mzuri kwa timu nzima ya Konde Gang Music Worldwide, na pia vile vile umekuwa ni mwaka mzuri kweli kweli kwa Maslay Queen. Nazungumzia hapa kwa bidada ambaye anaongoza kwa Slay Queen katika nchi ya Tanzania, namzungumzia Hamisa Mobetto. Bwana, mambo limekuwa ni moto kweli kweli kwa watu hao wawili, kwa upande wa wanamuziki huyu wa Konde Gang na pia vile vile kwa Slay Queen huyu ni Hamisa Mobetto. Sasa siku ya leo kuna jambo ambalo limeweza kutokea mapema kweli kweli, na jambo hili limetoka upande wa Marekani. Nazungumzia kwa Rapper yule wa Kimarekani, namzungumzia French Montana na Hamisa Mobetto. Bwana, kuna story ambazo zimekuwa zikisagaa sana mitaani na mitandaoni, imekuwa swala hili limekuwa gumzo kweli kweli baada ya Hamisa Mobetto na French Montana kufollow katika upande ule wa peji ya Hamisa Mobetto. Bwana, siku ya leo mapema kabisa, muda sio mrefu, French Montana anamzungumzia huyu Rapper wa Kimarekani ameweza kumfollow Hamisa Mobetto katika page yake ya Instagram, lakini sio yeye tu peke yake, hata msanii mkubwa kwelikweli kutoka pale nchini Nigeria, anamzungumzia mtu mzima Davido, ameweza kumfollow pia Hamisa Mobetto, lakini tuna wazi kabisa kwamba na Rapper mwingine wa Kimarekani anamzungumzia Rick Ross ameshamfollow mapema na zamani kabisa Hamisa Mobetto. Na tuna wazi kabisa kwamba mwaka huu umekuwa ni mwaka mzuri kwa Hamisa Mobetto kwa sababu alikuwa na Rick Ross katika nchi ile ya United Arab Emirates, nazungumzia upande ule wa Dubai na katika bara lile la Asia wakiwa na kula bata kwelikweli na Rick Ross. Lakini jambo ambalo limeweza kumpeleka kule, alisema kwamba yeye kama yeye anaubia na Rick Ross katika pombe yake mpya kabisa ya Bella Hila. Lakini unawazi kabisa kwamba mambo yamekuwa ni moto kweli kweli siku ya leo baada ya French Montana kumfollow Hamisa Mobetto siku ya leo, na mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, na watu wameweza kushangaa kwa nini Hamisa Mobetto amekuwa akitake over game hili la Maslay Queen wa hapa 255 Tanzania, Bongo Dar es Salaam, kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini unawazi kabisa kwamba mama huyu ama Hamisa Mobetto amekuwa akichukua nafasi kubwa ya Slay Queen kutoka hapa Bongo Dar es Salaam Tanzania na kuipeleka katika level za kimataifa. Tunawaza kabisa hata page kubwa kwelikweli ya udaku, tunazungumzia Shelumu, imekuwa ikimposti mara kwa mara, imekuwa ikimposti mara kwa mara Hamisa Mobetto, na pia vile vile imekuwa ikifollow account ile na page ile ya Hamisa Mobetto, na tunawaza kabisa kwamba watu wengi wamekuwa wakifuatilia page ya Hamisa Mobetto mwanzo mwisho. Lakini jambo ambalo limeweza kushangaza siku ya leo ni kuona wazi kabisa kwamba mkurugenzi wa label ile ya Konde Gang Music Worldwide, namzungumzia hapa mtu mzima Harmonize, ameweza kutia neno katika safari hii ya Hamisa Mobetto na upande huu wa French Montana baada ya French Montana kufollow account ile ya Hamisa Mobetto. Ukipita katika page ile ya Konde Gang Music Worldwide unaweza kugundua kwamba kwenye Insta story kule wameweza kupost picha ya Hamisa Mobetto na pia wakaenda kuandika maneno yafuatayo. Wameweza kuandika hivi: Slay Queen to the international world, akimaanisha kwamba Maslay Queen sasa wamekuwa wakienda viral na wamekuwa wakienda dunia nzima kwa ujumla. Tunawazi kabisa kwamba hata Rick Ross amekuwa akimposti na kufuatilia sana akaunti ile na page ile ya Hamisa Mobetto. Pia tunaona wazi kabisa hata Davido amekuwa akifuatilia mara kwa mara page ile ya Hamisa Mobetto, na tunaona wazi kabisa French Montana siku ya leo ameweza kupata kila kitu kutoka kwa Hamisa Mobetto na kufollow akaunti yake hiyo ya Instagram ya Hamisa Mobetto. Bwana, mambo ni moto kweli kweli kwa Hamisa Mobetto, na pia vile vile tunaona wazi kabisa kwamba Hamisa Mobetto amepongezwa kweli kweli na watu wengi baada ya kuonesha wazi kabisa kwamba anachukua game la Maslay Queen wa Bongo Dar es Salaam Tanzania na kupeleka katika international level. Inaonyesha wazi kabisa kwamba hata upande mzima wa Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang wameona burudani kweli kweli kwa Hamisa Mobetto kuitambulisha nchi yetu za Kitanzania katika level ya Maslay Queen katika level zile za international. Bwana, ukiwa kama mdau, kisha comment yako swala hili, tuambie wewe kwa upande wako unaonaje, ni sahihi kwa Hamisa Mobetto jinsi anavyofanya katika mambo yake haya sasa hivi, na pia tunaona wazi kabisa kwamba amekuwa akitambulisha Tanzania yetu katika level zile za international kwa Maslay Queen, ama unaonaje kwa upande wako? Na pia vile vile hakikisha subscribe kwa updates zaidi. Langu jina ni Chapo, next time tunaonana. Peace, bye bye.